Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Katika makala hii tutaongelea siri ya mafanikio ambayo itakusaidia wewe kama kijana kuweza kupiga hatua kubwa katika maisha yako. Hatuna uwezo wa kukupatia mtaji ama fedha tukuambie kwamba nenda kaanzishe kitu fulani, lakini tutakupa mawazo ambayo yatakusaidia sana kujijenga wewe kama kijana ili kuweza kupiga hatua kubwa sana za mafanikio katika maisha yako. Kitu kinachoitwa utajiri kimejengwa na formula na kina mpangilio wa muda, lakini pia kinaenda na miaka ama tunasema umri ambao binadamu anakuwa anaishi duniani.
Utajiri sio kitu ambacho kinaweza kikajengeka kwa muda mfupi ama tunasema kama ngekewa, bali kuna baadhi ya watu hubahatika katika maisha yao kuwa na mafanikio ndani ya muda mfupi, ingawa kwa asilimia kubwa yanakuwa sio halali. Hivyo kuna vitu ambavyo inatakiwa wewe kama kijana kuanzia umri wa miaka 18 hadi ndani ya miaka 30 uwe tayari umeshavifanya kabla haujagonga miaka 30 kwenda juu. Na hii ni kwa sababu ukishafikisha miaka 30 kwenda juu, ni dhahiri ya kwamba tunasema huu ni umri ambao unakuwa unatamani tayari ungekuwa umeshafanikiwa, lakini pia kikawaida katika maisha huu ni umri ambao kama hujaolewa au kuoa unakuwa na mawazo sana, alafu ni umri ambao ukiwa umeshavuka miaka hii 30 kuna majukumu yanaingia, aidha utakuwa tayari wewe ni mzazi, una watoto, hivyo unaweza ukajikuta majukumu yamekuwa makubwa, kuiangalia sana familia, hivyo ukashindwa kutimiza ndoto zako kwa wakati. Ingawa utatimiza, lakini zinakuwa sio kwa wakati. Ila umri kuanzia miaka 18 hadi 29 ni kipindi ambacho inatakiwa uwe umeshafanya mambo mengi ambayo yatafungua njia za mafanikio yako.
Ni kweli kabisa, ukishafikisha miaka 30 kwenda juu mambo huwa tofauti sana. Hivyo kama wewe ni kijana bado labda unasoma, una umri huu, labda uko chuo, inatakiwa ukiwa unasoma unajiongeza, unasoma lakini unapambania ndoto zako kabla hujaanza kufikia umri ambao tunasema utakuwa umetingwa haswa, ambayo ni miaka kuanzia 31 kwenda juu. Hapa tunaamini sasa utakuwa ni mtu ambaye una matamanio ya kuwa na familia, una matamanio ya kuendelea kufanya kile kitu ambacho unakuwa unakifanya kwa ajili ya kuhimili familia ulionayo. Hivyo tumekuandalia mambo makubwa kabisa ambayo yako matano yatakayokupa mwongozo sahihi wa wewe kuweza kufanikiwa. Mafanikio huwa ni formula na hutengenezwa kwa muda mrefu sana, sio kitu ambacho tunasema ngekewa. Ngekewa zilikuwepo nyuma sana, hasa kipindi kile cha familia za ufalme na nini. Unakuta ukibahatika kuolewa kule ama umeoa kule kwenye ufalme, basi mambo yanakaa sawa sawia, lakini sasa hivi mambo ni tofauti. Vijana wenyewe tu sasa hivi wamekuwa hawana ndoto pengine za kuoa ama kuolewa, kwa sababu kwa asilimia kubwa wengi huwa wanakatishwa tamaa katika swala zima la mahusiano, wamekuwa wakidanganywa, lakini pia kuna matukio ambayo yanatokea kwenye ndoa. Hivyo vijana wengi sasa hivi wanajikita katika utafutaji na wanaogopa sana kujiingiza katika swala zima la ndoa. Ndio maana data sasa hivi zimepungua sana za watu kuoa na kuolewa, imekuwa ni chini sana, tofauti na nyuma. Unakuta haipiti wiki mtaani kwako unasikia fulani kaolewa, unakaa kidogo mwingine kaolewa au fulani kaoa. Kwa hiyo jambo hili la mafanikio ni kitu ambacho kiko katika formula na kulingana na muda. Muda ukishapotea unakuwa umepoteza fursa kubwa ambayo ulikuwepo nayo, kwani kadri jinsi muda unavyozidi kwenda mitazamo inazidi kubadilika. Ulipokuwa mtoto mdogo, pengine ulisema mimi natamani niwe daktari, lakini jinsi ulivyozidi kwenda na kuendelea kutambua wewe ni wapi unafiti, ukakuta unabadilisha ndoto zako, ingawa ni wachache ambao wanatimiza kile kitu ambacho waliweza kukisema katika enzi za udogo. Mwingine alisema mimi natamani niwe rubani, lakini mwisho wa siku akajikuta kwenye ualimu. Sio kitu kibaya, kwani ualimu ndio uliomtoa rubani huyo, ila ni jambo ambalo linakuwa tayari limeshaifelisha ile ndoto yako ambayo ulikuwepo nayo toka muda. Hivyo tumekuja na siri kubwa tano za mafanikio yako ambazo ukizitilia maanani basi utaweza kutoboa.
Moja, uwe na akaunti ya kiada ama tunasema akaunti ya akiba. Mara nyingi vijana wengi wamekuwa very surprised, wamekuwa wakipitia changamoto kubwa sana pale wanapoanza kwenda kujitegemea katika maisha yao ya kujitenga na familia, na hii ni kwa sababu hawakukumbuka kuweka akiba kabisa. Hivyo anavyokwenda kuanza maisha, anaanza na moja, Anajikuta katika hali ya kutafuta hela ya kula, kulipia kodi, kujivika yeye mwenyewe, lakini hana hela ya kiada ambayo inaweza ikamsaidia kwenye mambo mengine. Hata wakati mwingine akiugua anajikuta katika hali ya tofauti sana, na kwa asilimia kubwa familia huwa inakuwa inatambua ya kwamba tayari huyu ni mtu mzima, ana uwezo wa kujitegemea. Hivyo pindi unaporudi tena kuitegemea familia na wenyewe wanakuwa wanaamini ya kwamba jukumu lao limeisha, ni dhahiri ya kwamba heshima yako unazidi kuishusha. Ndipo utajikuta familia yako inaanza kukuchukia kwa sababu tayari walisha kuona wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kujipambania wewe kama wewe, kwa sababu tayari wanakuwa wamesha kufunza vya kutosha na una elimu ya kutosha na wanakuwa na imani na wewe. Hivyo ni muhimu katika kipindi cha miaka 18 hadi miaka hiyo 29, kabla hujavuka 30 kwenda juu, uwe tayari na akaunti ambayo umeshaanza kuwekeza akiba yako ama kiada chako, kwani hii itakupa urahisi hata kama unaenda kuanza maisha, utakuwa tayari na kitu ambacho kitakusaidia kufungua milango mingi ambayo pengine usingekuwa na akiba, milango hiyo ingekuwa imefungwa. Na kama bado wewe ni kijana ambaye uko nyumbani, bado hujaanza kujitegemea, hakikisha unaitumia fursa hiyo vizuri. Penda kujishughulisha na shughuli mbalimbali, ziwe kazi za mikono au kazi za kuajiriwa kwa muda mfupi. Yaani namaanisha dili ikitokea basi unaifanya, kisha ukishapokea malipo yako unakwenda kuweka akiba. Hii itakusaidia sana, itakujengezea mazingira mazuri ya uzoefu wa kazi mbalimbali, lakini pia utakuwa na uwezo mkubwa wa kutafuta fursa ambazo zinakuzunguka.
Lakini siri namba 2, anzisha harakati za malengo yako. Ndani ya miaka 18 hadi miaka 30 uwe ni mtu tayari umeshapambania sana safari yako ya malengo yako, kwani tuna imani kabisa utakuwa umepata experience ya kutosha ama uzoefu wa kutosha, hivyo inaweza ikakusaidia wewe kuweza kupata urahisi wa kutimiza malengo yako. Pengine kabla hujakianza kitu hicho unaweza ukakidharau ukakiona ni kidogo sana, lakini pindi pale ambapo utakionyesha katika jamii ambayo inakuzunguka ama ukaanza kukipambania, unakuta ni kitu kikubwa na ambacho kitabadilisha mfumo wa maisha yako. Wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wamekuwa waoga sana kuanzisha harakati za malengo yao. Wengi wamekuwa na kauli hizi ndani ya mioyo yao kwamba fulani atanioneje au nitaanzaje. Ukijiuliza sana maswali haya yatakukatisha tamaa, utashindwa kuanza safari yako. Lakini pia kuna vijana wengi wamekuwa wakipoteza mwelekeo kwa kuamini ya kwamba wanasoma akishamaliza tu hapo hapo na ajira. Hatukatai ajira zinakuwepo, lakini je, ule muda ambao utakuwa hauna hiyo ajira utakuwa unafanya nini? Je, ajira hiyo itachukua muda gani mpaka wewe uipate? Kwa hiyo unakumbuka ni heri ningekuwa nimeanzisha harakati zangu mapema, lakini unakuwa tayari ushapoteza muda mwingi. Ni bora kipindi hicho ambacho unasubiria hiyo ajira ambayo kwa sasa imekuwa kama bahati nasibu, kwa sababu wasomi ni wengi na sio kila mtu anaweza akaajiriwa katika kiti kimoja. Yaani namaanisha sio kundi la watu linaweza likakaa katika kiti kimoja, hapana. Hivyo ni muhimu kuanzisha harakati za malengo yako mapema. Hata kama utakuwa unaisubiria ajira, basi ikukute tayari una kitu ambacho kinaweza kukusaidia kusimama, kwa sababu bado hata kama utaipata hiyo ajira, haimaanishi mshahara wako wa kwanza utakaopokea utatatua kila aina ya tatizo ambalo unalo. Hivyo bado itakuhitaji wewe uendelee kupanga mipango ili kutimiza malengo yako.
Siri ya tatu, huwa unafahamu kupika. Unaweza ukajiuliza kupika kunasaidia vipi katika swala zima la mafanikio? Kila mwanadamu ni lazima apambane na kujenga afya yake kwa kupitia kula. Hivyo kupika ni muhimu sana, hasa unapoenda kuanza maisha yako binafsi ama tunasema mapya, kwa sababu unakuwa bado hujaoa na hauwezi ukaoa ukiwa bado uko kwenu, au tunasema wazazi labda hawajaona una kitu chochote cha kuanzisha wakakubaliana na wewe kwamba uoe. Hili jambo huwa linakuwa ngumu sana. Hivyo hata kama unakuwa umepata kazi au unaendelea na harakati zako za kupambania maisha yako, huwe unafahamu kujiandalia wewe mwenyewe chakula chako ambacho kitakusaidia wewe kuweza kusogeza siku na kukupa nguvu ya kuendelea kupambana. Na endapo utakuwa haujui kupika, hii itakujengea mazingira ya ulazima kuweza kutafuta mtu ambaye atakuwa anakusaidia kupika. Hapo tayari unakuwa umeongeza jukumu lingine la kuanzisha familia. Lakini mwingine unaweza ukasema ya kwamba nitanunua chakula kwa mama ntilie. Sawa, hatukatai. Kwa mama ntilie unaruhusiwa kununua, lakini iwe mara chache sana, kwani ikiwa ni mara kwa mara, hii itafanya kiwango cha akiba yako ipungue, lakini pia utajikuta unamtajirisha huyo ambaye unanunua chakula kwake, mwisho wa siku wewe unashuka chini. Hivyo hatukatazi kununua chakula, lakini penda kununua chakula kwa emergency ama tunasema kwa dharura maalum. Lakini ikiwa ni kila siku, kila wakati, na unakuta kiwango cha mshahara ambacho unapokea bado ni kidogo, hii itakufanya upoteze pesa nyingi sana na hata kujikuta unatumia akiba yako ovyo.
Lakini siri namba 4, uwe na kazi ya kufanya ambayo inakupatia kipato. Ukiwa na umri wa miaka kuanzia 18 kwenda juu, kabla haujagusa miaka 30 kwenda juu, inatakiwa tayari uwe ni mtu ambaye una kazi maalum ambayo inakusaidia wewe kuingiza japo chochote ambacho kitakusaidia kusukuma gurudumu la maisha. Na kwa asilimia kubwa ndani ya miaka hii 18 hadi miaka 29 kasoro, kwa asilimia kubwa vijana wengi wamekuwa wakiajiriwa katika sekta mbalimbali, huku wengi wao wamekuwa wakiendelea kupambana na malengo yao kuhakikisha yanafika sehemu husika ambayo waliipanga. Endapo utakuwa ni mtu wa kubweteka na kukaa na kuridhika na kutofanya kazi ya aina yoyote ambayo itakuingizia chochote, hii itakula muda mwingi, na hata kama utakuja kuplani basi kuanzisha kitu ama kuanza kufanya hiyo kazi ambayo umeianzisha, utajikuta unayapata mafanikio hayo kipindi ambacho tunasema ni umri ambao unakuwa unajiona kawaida, hivyo unakuwa hauifurahii tena ile safari ya mafanikio yako, bali unaanza kuwa na mawazo kuhusiana na mali zako tena ambazo umezitafuta we mwenyewe. Zinaanza kukupa pressure kwa sababu umezipata kwenye umri ambao unakuwa unahisi pengine hapa ndiyo tamati yangu, au kwa sasa hivi ninavyoona nitashindwa kuzimanage kwa sababu ya majukumu kuzidi. Unaweza ukajikuta unatapanya tena mali zako we mwenyewe ambazo umezipambania na unakuwa hauenjoy nazo kwa sababu umezipata too late, tayari umri umekwenda, unajiona tayari wewe ni mtu mzima, majukumu yamezidi, hivyo unajikuta sasa unashindwa kumanage mali pamoja na mzunguko wa familia na maisha ambayo yanakuwa yanakuzunguka. Hivyo kuanzia umri wa miaka 18 kabla haujagonga 30, hakikisha tayari unakuwa umeanzisha harakati. Basi kati ya miaka 30 na mpaka 40 unakuwa na fursa nzuri sana ya wewe kuweza kufurahia matunda hayo ya kazi yako ambayo unakuwa umeifanya. Tofauti na ukienda 50 na kwenda juu, utaona ni kitu cha kawaida, lakini pia utakuwa na hamasa ya chini sana kuweza kufanya mambo mengine makubwa zaidi, na utakuwa unaamini hapo ulipofika panatosha. Na hii ni sababu umri tayari unakuwa umesha kwenda na unakuwa na majukumu mengi sana ambayo yanakuwa yamekuzidi. Kwa hiyo jitahidi sana ndani ya umri huu wa miaka 18 hadi 29 kasoro uwe umeshaanza angalau hata msingi wa kuanzisha safari yako.
Lakini jambo la tano la mwisho kabisa, jenga muunganiko mzuri na jamii yanayokuzunguka kifursa, katika biashara, kazi na mambo mazuri ambayo yataifanya ndoto yako baadaye ije kuwa njema. Siku zote huwezi ukapambania kitu chako wewe mwenyewe, lazima utahitaji kundi la watu ambao watakusapoti, hata kama ni katika kazi au kibiashara. Huwezi ukaweka biashara sehemu ikaweza kufanya vizuri pasipokuwa na watu. Hivyo tengeneza muunganiko sahihi kati yako wewe na watu mbalimbali. Hii itakutengenezea wewe fursa kubwa kubwa ambazo zitatoa changamoto kubwa ya wewe kuweza kupata kazi, lakini kufanya biashara au mambo mazuri ambayo yanahusisha harakati za ndoto zako. Hivyo watu ni muhimu sana. Penda kumheshimu kila mmoja, kuwa na nidhamu na watu, lakini pia penda kufahamiana na watu mbalimbali, tengeneza urafiki, tengeneza marafiki, na imani kabisa watakuwepo ambao ni marafiki wazuri na wanaweza kukusaidia wewe kunyanyuka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kuna wengine wanakuwa tayari wana fursa zao wameshaziandaa, au wengine tayari wameshapata ajira, hivyo inakuwa ni rahisi kwa yeye, hata kama umekwama sehemu, anaweza akakusogeza pale ambapo tayari yeye labda ameshaanzisha harakati fulani, au akakusogeza katika ile sehemu ambayo na yeye anafanya kazi na wewe upambanie harakati zako. Kwa hiyo hakikisha hili ni jambo muhimu sana katika mfumo wa maisha ili uweze kufanikisha mambo yako kiurahisi sana. Jenga connection nzuri na watu, tengeneza marafiki ambao marafiki hao wanakuwa sio wale wabaya ambao tena watakurudisha nyuma, bali wanakuwa ni marafiki ambao hata kama ikitokea fursa sehemu fulani wanakuwa wa kwanza kukutaarifu kwamba huku kuna jambo ambalo lipo, tunapenda na wewe ushiriki. Hizi ndizo siri kubwa sana za wewe Kuweza kupiga hatua. Ukizizingatia na imani kabisa utafanikiwa. Enjoy your life, ila kikubwa nidhamu na weledi katika kila jambo ambalo unalifanya ni muhimu sana, kwani hata uwe na uwezo kiasi gani wa kuweza kufanya vitu vingi, kama hauna nidhamu, hata jamii inayokuzunguka basi ikiamua kukaa kimya, basi ni dhahiri pale ambapo ulipokuwa umefika unaweza ukashuka muda wowote. Ndio maana unaambiwa hakuna serikali bila watu. Hivyo hivi ni vitu muhimu sana ambavyo vinahitaji muunganiko wa pamoja kuweza kuhakikisha wewe unapiga hatua kubwa. Asante sana kwa kuwa nasi, tukutane katika makala nyingine.